Jamani, ndoa ni chuo. Mnaelewa naposema chuo? Chuo, nafikiri mwalimu wangu Mwasende ni shahidi. Chuo kuna kufeli, kuna kurudia. Ndivyo ilivyo. Tunasema kukeri kwa sababu na kukeri. Kukeri maana utarudia tena. Ndoa haina askofu, haina mchungaji, haina Mkristo wa kawaida, haina mwalimu, haina nani. Ndoa inahitaji sana maombi. Mwambie jirani yako, ndoa inahitaji maombi. Ndoa inahitaji maombi. Jamani, ndoa hakuna ambaye anaweza katika ndoa. Kila mmoja anatamani awepo kwenye ndoa, lakini ndoa ambayo ni mapatano ya hiari baina ya mwanaume na mwanamke. Hata ndoa za kipagani nazo ni ndoa, lakini tunaposema ndoa ya Kristo yake ni mapatano ya hiari baina ya mume na mke ambayo ni ya Kikristo. Wangapi mmebariki ndoa wapendwa? Mliobariki ndoa, punga mkono tu. Mliobariki ndoa, asante. Mliofunga ndoa, je, Kiara, Bwana asifiwe. Karibu, tuna ushirika mmoja kwa Mbarali. Unahitaji kubariki ndoa, chukua cheti cha safari na mke wako, wadhamini tutakutafutia pale pale Mbarali, utapata, tutabariki ndoa yako. Yaani nawaambia hivi jamani, ndoa kama una ndoa hujabariki ndoa sio ndoa. Ndio hiyo inayotusumbua. Huyo baba akikuacha, huyo akioa mwingine, unaanza matatizo kwamba hey, mchungaji huyo hafai kabisa, amefunga ndoa ya pili, tulifunga naye. Vyeti vya ndoa viko wapi? Hamna. Kufunga ndoa ulikuwa mpangaji tu. Mpone kwa jina la Yesu. Tusome Mwanzo 1:27. Mna simu, mna Biblia zenu hapo hapo. Tusomee moja, Mwanzo 1:27 inasemaje? Hamjapata? Soma tu, simama mama.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27.
Na saba.
Maandiko matakatifu yanasomekwa hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen. Mungu wakati fulani alimuumba mke na mwanamume ni kwa mfano wake. Tunagundua kwamba kwenye ndoa wapendwa, hata kama ufanani na kabla hamjaoana, mkishaoana mnafanana. Si mnaelewa? Hata tabia unakuta zinakwenda pamoja. Lakini hebu tuiangalie kwanza misingi ya ndoa. Cha kwanza ni kupendana. Jamani, tunaona ni maajabu, ni ajabu lakini kweli. Wakati wa urafiki anakutafuta na wewe mnatafutana, mko sweetheart, sijui nani, my wife, my husband. Lakini mkishaoana unakuta upendo umetoweka. Hebu mjali mume wako mahali popote ulipo. Hebu mjali mke wako mahali popote ulipo. Kina mama, mpende mume wako, mjali. Mgeni amefika tangu jana, hata simu hajampigia mume wake kwamba nimefika salama, niko mko juu. Uongo. Hivi baba anajisikiaje kule nyumbani? Hata kwamba tumepiga simu, baba alikupa na nauli kwamba mke wangu aende kwenye mkutano wa kina mama, haipo, mawasiliano mlishakatika. Tunaposema kupendana, unapokuwa umeondoka unamjali mwenzako zaidi, yuko wapi? Hata kiwa kazini. Mume wako yuko kazini, salamu hamna hata kidogo, baba unaendelea na kazi. Mume wako yuko kwenye biashara, hata kama mkumbuko unaendelea na kazi. Wakienda wale jamaa wakasema, baba upole na kazi, atakukumbuka kweli wewe? Unapokuwa mahali popote, hata ukiwa kazini, hata ukiwa kwenye biashara, hebu mkumbuke mume wako. Naposema kupendana wakati fulani, hata kumjali mume wako. Kina mama, kina baba tunajitahidi sana kina mama wavae vizuri jamani. Ni wengi tunapenda hivyo, labda uwezo tunatushinda kwamba mama sipende hivyo. Lakini kina mama akiwa na hela, wewe una hela Unatarajika kama umshonea kitambaa cha suti au kumtafutia kiatu shati, baba na wewe ni zawadi yako hii. Baba na la kusema. Mnashika tu tekniki kidogo katika ndoa. Kama unasema mume wangu mgumu, mume wangu hanielewi, mume wangu simuelewi. Wewe umemwelewaje? Umetoa nini? Na umenyamaza kama ulivyo, umeshindwa kuelewana. Kila mmoja lazima atoe nafsi yake kwa ajili ya mwenzake. Yaani ujitoe kwa ajili ya mwenzake. Alafu mwingine usijiinue juu ya mume wako. Nume pombanyo wepo mama, mama mtatukia. Kina mama wengine kishakuwa na hela kuzidi mume wake ni tatizo ndani ya nyumba. Mimi nilikuwa na jamangu mmoja alikuwa mfanya biashara sana miaka ya nyuma. Alioa mke akiwa na hela za kutosha. Alipooa uchumi kayumba. Ulipoyumba akasema, mama, naomba wewe nikufungulie mgahawa huu hapa na kufungulia. Alipofungulia akasema mimi nitakuwa na shinda shambani. Amefungua mgahawa, mume wake anarudi, wewe basi nipate angalau supu nipunguze maumivu ya shambani. Anasema nakufuga tu kama mbwa wewe, ninakufuga kama mbwa. Alo watumishi wa Mungu. Kina mama, unapokuwa na hela wakati fulani kuzidi mume wako, hebu faraja ya pekee uwe msaada katika nyumba yako. Amen wapendwa. Isiwe ya kunyanyasa kwa sababu na hela, kwa sababu na kila kitu. Uwe msaada katika nyumba yako. Na wapendwa, katika ndoa ni vyema kushauriana. Vikao vya ndoa ni vya kawaida. Tunashauriana wapi? Piga makofi mengi mengi wachungaji. Sasa mwingine wako na watoto, baba fulani, tukwambia biashara hiendi moja mbele ya watoto. Kaa kule hata kabla mkosoa, kakosoe chumbani. Na chumbani kina baba hatuna ujanja. Tunalainika tu mambo yale. Haleluya wajoli wa Mungu. Jambo la pili jamani, misingi ya ndoa, msingi wa pili ni kusameheana. Kusameheana. Lakini hapo niwapongeze kina mama. Wanaume wenzangu nafikiri mtaniunga mkono. Kina mama wana huruma kuliko wanaume. Tunakubaliana hilo? Waya mmeondoka, tukasema waya bishi. Jamani sio siri. Mimi nampenda sana mke wangu. Jamani kiti mtatafuta sio muda mrefu. Si mtoto tunaingia kwenye ndoa jamani. Kiti tutaendelea kiti kimoja kija hapa. Nikae na tutakuwa nakumbushana matatizo ya nyeti. Maana kufundisha somo la ndoa tunakumbushana mambo yasahau. Somo unafaa mama. Ubarikiwe sana. Sasa kae hapa kula taogopa watu. Akae nyuma kidogo hapa. Tunapofundisha somo la ndoa tunafundisha. Asante mama, ubarikiwe. Mama sasa wameleta kiti, mchukue mama basi. Wewe mnasamia. Amependeza hajapendeza? Kumbe na mama na mama anapendeza. Mama karibu sasa tunaingia kwenye kufundisha somo la ndoa, tutafundisha pamoja. Tunasaidiana. Amekukumbushana. Jamani kusameheana. Kusameheana hakuna kiasi. Ninaposema wanawake wana huruma, umeelewa pia? Wewe ulifunga na ndoa na mume wako, si sawa? Mwingine kanisani akasema nimekukuta ni wewe tu hamna mwingine, na ameoa mke mwingine, umevumilia bado unaishi naye. Si sawa? Je, mwanamume unaweza kukaa kwenye mitaa ukaoa wanaume wawili ukaishi nao, mwingine jenga. Haleluya kina mama. Muendelee na moyo huo huo wa huruma. Kusameheana hakuna kiasi. Msamehe hata kama hajakuomba radhi. Sasa mwingine anaomba radhi, mama naomba nisamehe, anasema umezoea. Na wanaume jamani, wengine hatujui kuomba radhi. Mnaposema kwamba nimekosa kwa mama, hata mimi ni ngumu. Eti mama au nidanganya. Ila mimi narusha kwenye vitendo. Nitamwambia nenda saluni, haya kitambaa hicho, haya wax hiyo, tumemalizana humo humo. Kwa hiyo hata wewe wakati fulani baba badala kuleta kuomba msamaha, analeta vitu ameshatuma amemaliza. Kabla sema nakwambia usiki, nataka kusema nimekosa kwa mke. Hayo ndio kina mama. Kwa hiyo hebu wewe angalia, mama wakati fulani atakosa tu kwa vitendo kwamba huyu baba ameshakosa, amekosa tayari. Na unapokuwa unaomba msamaha wapendwa, ni vyema ukajisaisha pia. Yaani unapoomba radhi unajisaisha. Sio kwamba mnaomba makosa leo umetubu lile lile.
Kesho hilo hilo, mume wangu nimekosa. Kesho ile tena, mume wangu nimekosa. Maana yake unaposema nimekosa, si maana yake mtu arudia tena, lije kwa bahati mbaya sana. Lakini unakuta ni mazoea, anaomba tu sana na sasa wewe kila wakati naomba radhi, kila wakati naomba radhi. Alafu jambo lingine, msingi wa ndoa ni kuheshimiana. Kila mmoja anapaswa kumheshimu mwenzake, kila mmoja anapaswa kumjali mwenzake. Kila wasitumikishane jamani, katika maisha haya usitumikishane, yaani kwa maana kwamba mwingine anamfanya kama mtumwa, anaishi na mke wake kama mtumwa. Hapa mmoja, siku moja nilikuta napanga kazi ambazo nikasema, we hivi ungekuwa ni wewe ungeweza kuzifanya? Mama, utalisha ng'ombe, ukate nyasi kule chini, ulishe ng'ombe, nguruwe nimeacha pale, alafu na kule nyuma kuna tuta moja utalima. Wewe nikasema, baba, hivi una mama wangapi? Nao sema wako hapo. Anasema ni huyu. Wewe una kazi gani? Nishatoa mahali. Ha, mahali ni wewe utumwa. Amina wapendwa. Ni vyema, ni nzuri zaidi kuheshimiana. Mwanamke sio wa kumtesa. Hivi leo maisha ya leo kuna kupigwa jamani. Ninaposema mwanamke ni kupigana. Zamani wazee wetu walikuwa hawajui neno, ndio maana walikuwa wanapiga mama zetu au bibi zetu zamani. Lakini maisha ya leo sio kupigana. Maisha ya leo hata mume wako akikuudhi, ondoka na nyie kina mama, uwe na kakauli kazuri kwa waume zenu. Mwingine mwanaume anasema nitakupiga. Wewe mama unafanya hivi, ananipige. Nipige. Nikiwa mzee wa kanisa, kazi nilikoanzia, nilipata shida sana siku moja. Yule mama ilikuwa kila wakati mume wake anasema nipige. Siwe ni mzee wa kanisa tuone, sitaanguka, nipige tuone. Anakwenda mdomoni kila siku. Nipige tuone, tuone, tuone kama utaanguka nipige. Baba alivumilia, alishinda. Zaidi ya mara 20 kama jana kwa kwamba yule akikosa nani tu nipige na mdomo anaweka kule kule. Ali mwanaume kumbe siku pepo naye iliingia, meno mawili alipiga ngumi, ngumi za wanaume mnafahamu. Piga meno mawili hapo hapo. Wakaingiza kwenye baraza kwamba huyu ni lazima ajitenge. Alisema akasema vizuri, lakini baadaye mama akasema nimemsamehe, tukawa amesamehewa. Lakini aliyechangia ni nani? Sasa mwanamke anakwenda kama baba mpole, jamani, nipige nipige tuone kama hujajitenga, nipige. Unakorofisha ili uone kama hujajitenga. Haleluya, watumishi wa Mungu. Jambo lingine jamani, kwenye ndoa ni kuvumiliana. Msingi mwingine wa ndoa ni kuvumiliana. Hakuna ndoa ambayo haina mabonde na milima. Hakuna ndoa ambayo haina matatizo, lakini tunavumiliana. Wengine ikitokea tu kidogo anasema mimi unikuta nyumbani kwetu, nitarudi kwetu. Ha, ulikujaje pale? Yaani akimkorofisha kidogo anatamani tu kurudi nyumbani. Mawazo yake yote wakimkorofisha anarudi nyumbani. Tena mbaya zaidi ambao nyumbani kwao kuna uwezo, wengine ni matatizo nao. Amen. Ndio maana nawaambia hata katika ndoa wapendwa, tuvumiliane katika shida na raha. Tunavumilia. Mume wako ameugua, mume wako ameugua, mume wako amepata shida. Unakuta mwingine tu ameshindwa kuvumilia. Mwingine alishindwa kuvumilia, ameachana na mume wake kwa sababu mume wake walimtia ndani. Akasema hapana. Jamani, naomba tu kwamba katika swala la kuvumilia, kila mmoja umuelewe mwenzako ana tabia gani, ana lugha gani. Mwingine lugha za matani wanaongea ndani ya nyumba. Sasa mwingine kama hujamzoea mume wako akasema we ataniambia mimi, ataniambia hivi mimi, tayari imekuwa tatizo. Uelewe tabia ya mume wako, uelewe kila kitu alicho nacho mume wako. Jambo lingine wapendwa, msingi mwingine wa ndoa ni kuboresha uchumi katika ndoa yako. Kuboresha ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu gani? Kuna mambo mawili. Kuna uchumi na tendo la ndoa vimevunja ndoa nyingi. Uchumi upina bungo. Mtu akikosa kwa sababu tu ya migogoro, amekosa mboga ndani ya nyumba, ni matatizo tayari. Anasema sasa hapa nimeona huyu mume au huyu mke sio halali. Kwenye ndoa, hebu boresheni maisha ya uchumi. Muwe na uchumi ambao utawasaidia kwa baadaye, kwa sababu baadaye mwende mkabaki wewe na mume wako. Muwe na uchumi ambao hata mmoja wenu akiondoka mnaweza mkaishi vizuri, mkaendelea kama kawaida. Kwao mfike mahala muwe na mjadala wa maendeleo, muwe na mjadala wa kujadili jinsi ya kutengeneza maisha yenu. Sasa hata wakati mmoja wengine jamani wamegawana vibaya.
Mama analima kahawa, baba analima kahawa, mama analima mahindi. Mwanamke asiguse kwenye kahawa. Umeelewa pendo? Sasa kweli hayo ni maisha wanandoa? Eh? Yaani umelima wakati fulani ni mpunga na mahindi, mimi nasema mimi ni wa mpunga, mimi ni wa mahindi. Linawezekana wapi? Vile vitu ni vya kwenu wote, kwa sababu ni wanandoa, mna share pamoja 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 sana. Msingi mwingine wa ndoa ambao nilisema nafikiri na mwanzoni ni kutoshelezana au kutimiziana katika ndoa. Kutoshelezana au kutimiziana katika ndoa. Leo naweza nikauliza kina mama, kwa nini uliolewa? Nauliza swali, kwa nini uliolewa? Nyosha mkono, sio cha mbingu nasema tu. Sasa ukisema tu tutaelewa. Kwa nini uliolewa? Mama, aha, safi pale.
Niliolewa ili nikapata kile kitendo.
Piga makofi mengi mengi. Kuna mwingine, kwa nini uliolewa? Sasa mic moja. Ni pale kule. Mwandishi nakuwa tena nani? Nipe hapo tena. Awe nani mwingine. Sawa sawa. Kisa asante mama. Mwenyekiti kata, mwenyekiti wewe mkubwa wa mkutano sio ndogo. Mwenyekiti wangu kutoka Mbalizi. Kwa nini tunasema kwa nini uliolewa?
Niliolewa ili nikapata kitendo na yule mwanaume.
Sana. Tena kaseme nikapate kitendo ambacho ni halali yangu. Unaelewa? Unaweza kupata hata huko nje ni kitendo lakini sio halali yako. Sasa mwingine aliye tofauti, kwa nini uliolewa? Aha, sawa. Kuona mama, karibu mama. Bado kupika kuna mama. Kisa asante mama. Aliolewa?
Niliolewa kwa sababu ni amri ya Mungu tuliagizwa.
Kwamba atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na watakuwa. Ungemalizia kwa mfumo. Sasa piga makofi mengi mengi. Kwa hiyo tunaposema ndoa, uliacha kila kitu nyumbani kwenu kilikuwepo. Kama ni mali zilikuwepo, ulikosa mali? Kama ni hela ulikuwa nazo, ulikosa kitu kimoja tu hicho cha kutoshelezana, cha ukapate lile tendo. Lakini tendo mnatoa kweli? Kweli mnatoa kamilifu? Mmoja ametikisa kichwa, lakini inawezekana uko kweli, uko sahihi. Tuangalie sasa. Tuangalie maandalizi ya tendo la ndoa. Maandalizi ya tendo lile. Sasa tuangalie maandalizi yake inakuwaje. Kwanza, cha kwanza wapendwa, kule tunataka kuwe kama kulivyo kwenye kidevu changu. Unakiona kidevu changu? Unakiona? Eh? Eh? Yaani maana yake kuwe safi, ikulu kuwe safi, ikulu mwambie jirani yako ikulu kuwe safi. Sasa wengine mnaogopa hapo kwenye ndoa? Eh? Hapo kwenye ndoa? Mbona mnaogopa ogopa? Ikulu ni lazima kuwe safi, kufanyie usafi kila wakati, kila muda. Mama anaogopa, unasemaje habari ya kusafisha ikulu? Tunabadilishana mawili matatu. Inawezekana watu wanaona tusafishaje ikulu. Baada ya kusafisha ikulu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikulu, mazingira yetu akina mama ni lazima yawe masafi. Unapoenda na mwenza wako lazima uwe msafi. Wametanguliza kukwetua, lazima uwe umekwetua, umeona. Nadhani akina mama mmenielewa.
Asante. Asante sana. Piga makofi mengi. Yeye ametumia neno kufanya nini? Kukwetua. Njole pale tunasemaje?
Mwanakondoo ameshinda. Lakini wakati mwingine Yale mambo ya tafsida nyingi yawe yanapungua zaidi, kwa sababu tuko hapa sisi wote ni watu wazima, alafu hawa ni wakina mama. Wakati mwingine tukisema Ikulu wachache wanaelewa. Yako na maparachichi yanaitwa Ikulu, mimi ninayo makubwa yako kama kichwa cha tua. Pia wengine hawaelewi. Mara ya kwanza ulisema kidogo, alafu ukaona tumekuita.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru mama, niko huru sana. Umesema tafsiri, yani manake neno badala ya unasema kunya unasema kutita. Tafsida hiyo unapunguza makali yake. Ndio amesema na mimi napunguza, sisemi hasa hasa kitu halisi. Haleluya, mama. Barikiwa. Tuna muda mrefu na masaa mawili, baadaye nitalikuta lingine, huenda lile ndio likaenda vizuri zaidi. Kama tunaposema kufanya usafi, tunasema ukwetua, maana yako unatoa nywele zile kuwe safi, ili jamaa anapoingia asipate shida namna ya kupenya wengine. Wengine yamekuwa mpaka hata mende anaweza kakatiza kule asionekane mende. Jamani, si aibu jamani. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja nikamwambia sasa kina mama, naomba mwenyekiti wa kina mama aende nao huko akawe kila mmoja. Kumbe kina mama hawajatengeneza. Ni vyema kutengeneza kila wakati. Wengine mnapokuja mnaanza mkatia aibu wapendwa. Unaweza ukashangaa tu nimetokea mtu ameamka ghafla, wanakuona kama mlivyo. Ni vyema ukafanya usafi. Usafi kwenye sehemu yako ya siri, ili hata mnapokwenda kwenye tendo lenyewe inakuwa mambo safi. Hata wanaume tunafanya safi. Amen. Jambo lingine, usafi wa mwili. Kama nilivyosema, usafi wa mwili. Oga mama, uwe msafi. Kama hayo ni maandalizi tu hayo, uwe msafi. Uwe tukatoka kumlima shambani we. Mama Msukuma, unaweza ukatoka Muvyaro ipatikana kweli, unarudi nyumbani, hata msema ipatikana umetoka mbali. Unarudi nyumbani umetoka shambani, hata kama ni yangu jamani, ogeni kwanza. Hata baba mwambie baba tusubiri kidogo, ngoja tuoge tuwe safi. Ndivyo inavyotakiwa. Mnapoanza lile tendo muwe safi, muwe na mwili umetulia vizuri. Jamani, ile ni paradiso au nyie sio paradiso? Jambo lingine jamani, usafi wa vinywa, kupiga mswaki kwenye kinywa. Baba anaweza kawa anashughulika huku, baba anashughulika huku kwamba yeye sana mwenyewe. Jamani, tumemkosesha baba raha yake. Usafi wa kinywa ni wa muhimu sana, hata kwa baba mwenyewe. Tena kwa sababu usafi wa kinywa kila wakati, piga mswaki kabla ya kuingia kwenye tendo lile. Yale ni maandalizi. Alafu unapoingia kwenye tendo lile, uhakikishe umeandaa vitu vifuatavyo. Vitambaa. Sasa vitambaa kina mama wengine wanakata tu polista hizi ngumu. Jamani, ile mali ya baba ni adimu sana ile. Unaweza ukaiharibu, ukiharibu umeharibu serikali yako. Vile vitu ni kitu laini sana. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho ni laini, kwamba baada ya ile kazi namna ya kufuta nitafuta tena, unafuta kama ya kwako taratibu, kwamba napenda ya mume wangu, ni mali yangu mwenyewe. Unaikuta vizuri na vitambaa vilivyo safi, vilivyo laini. Na vile kunakuwa na pea nyingi hata 20 kidogo. Alafu kishafua. Sasa kuna wengine mnashia mabafu, wengine anakuwa na mabafu ya kwangu kwamba self container kwenye chumba changu. Ndio maana nyewe mlioko huku shirikani mkajenge nyumba ya mchungaji iwe na chumba cha mchungaji cha kuoga. Mama atakapofua vile kama ni chumba cha kwake tu atavianika kule. Sasa utaandika kwenye public vile vitu. Inabidi vikikauka kidogo aviminye sana kaandike chumbani, nayo sio afya sana, lakini mkiweka kule vitambaa umeviandaa vizuri kwa ajili ya tendo lile. Hayo ni maandalizi tu, tunaanza maandalizi. Unasemaje? Ngoja tuendelee. Na ninaomba sana kwenye vitambaa hivi viwe vinapigwa pasi mara kwa mara, hata kama ni laini vipigwe pasi, vinakuwa vizuri sana. Jamani, kwenye tendo la ndoa limechangia mambo mengi kuharibika. Tendo la ndoa, maneno ya Mungu anasema msifanye nini? Msinyimane, lazima mmepatana kwa muda. Jamani, hivi vyombo navyo vinachoka? Mwe kina mama, navyo vinachoka? Kwa hiyo mtu anasema mimi nimetoka shambani, nimechoka, Sasa siwezi kufanya tendo lolote. Mume wako anakuangalia kwamba wewe ndiye utakayemtosheleza peke yako, hakuna mwingine. Anapohitaji kutoshelezwa, mpe. Alio watumishi wa Mungu. Lakini wakati huo umeshapatana, ndio maana nakwambia maandalizi ya tendo la ndoa yanaanza wakati gani? Mtasema. Mtasema. Anaanza muda gani?
Sisi Waafrika, kwetu sisi wanawake inapendeza sana baba, tangu asubuhi mambo haya yaanze kufanya nini? Kuleta kukuandaa vizuri, kukukaribisha, kukusogeza, ili ukifika wakati fulani nijue kwamba sasa nahitaji kula, nahitaji kunywa, nahitaji kufurahishwa.
Makofi mengi mengi. Maandalizi ya ndoa hatuyaandai hapo hapo, hujaanza asubuhi. Ndio maana wakati kama ni maandalizi ya ndoa, hata muandalie baba chakula kizuri. Mwingine anampelekea baba karanga. Anampelekea baba karanga, ziongeze nini? Sawa. Majibu vizuri, lakini umejibia chini. Ziongeze nguvu. Unamwandaa baba kwa kumpa chakula kizuri. Unamwandaa hata kwa maneno laini. Anaposema tu baba anaandika kwamba mama amesema. Ni kusema mama kama kawaida, mimi naandika kwamba mama amesema, sasa najiandaa. Unaandaa kwamba mume wangu yupo. Hata kama ni kinywaji utamwambia mama, sasa unahitaji kinywaji gani? Hicho hapo. Tena wakati fulani kama una shida hapo ndipo kueleza shida yako. Baba, lakini ametuambia tunaenda kwenye mkutano, wenzangu wameshona burubahari na mama na mimi ulishonea. Unafikiri anakuwa na matata baba? Sasa wewe una hata nani tendo la ndoa umempa. Alafu wengine mnatoa suspension mapema. Tuseme yani mnamfungia kwamba kwa muda fulani sitatoa mpaka muda fulani. Jamani, hivi hujamnyanyasa mtoto wa watu? Hujamnyanyasa? Tendo la ndoa liandae mapema, tena kwa makini. Fahamu kwamba kile ni chombo, ile ni shughuli inayoenda kuifanya. Ndio maana nasema jamani, umesha pruni tayari, umesha nani tayari, mapema mapema kabisa. Unafahamu ni muda gani utakao kwenda kufanya. Wanaume wengi jamani, hilo bahati mbaya tumeona kwa yani kisayansi, wanaume wengi wanakwenda haraka sana. Mnaelewa ninaposema wanakwenda, sio kwamba wanapenda wao, inakuja ghafla, ameshamaliza. Wanawake inakwenda pole pole na kupoa, inapoa pole pole. Ndio maana kina baba siku moja tunafika kwambia kina baba, msije mnavamia wengine mnabaka wake zenu. Mama hajajiandaa. Sasa pale kwa kweli hata hamu inakuwa hamna. Maana hata mwanaume naanza kumwandaa mama kwanza, nimpashe kwanza mama apate moto. Sema moto. Wengine wanashangaa, tunasema kwa sababu hayo ndiyo yanayosaidia. Alafu na wengine jamani, kutokana na mila za wanawake, yani mila ya mwanamke, mwingine anajikunja kwenye ndoa yake. Mnaelewa ninaposema anajikunja kwenye ndoa yake? Yaani hawezi kumwambia baba njoo tufanye hivi. Njoo tufanye hivi. Baba uko huru, hata kama anapenda kutembea, anasema ngoja nikatembee kidogo pale, kumrudisha baba njoo. Tena wakati anapomrudisha njoo, njoo baba, kuna mzigo umeacha huku chumbani, mbona umeharibu sana huku? Kwani hata sitakuja, nasema hii kimeharibika. Mwingine kama alimwambia akasema, we baba, ingia yuko chumbani, njoo baba, njoo baba. Kumbe sasa na hiyo nasema unapomwita tumia tekniki nzuri. Sasa niliposema inge, baba moyo ukawa umekufa kabisa, ile pressure, hata ninapomwambia twende, nifikiri nasema inge ndio hiki kitu kidogo, lakini angeweza kusema kitu laini. Usije ukamwambia kumwita kwa kitu cha kutisha. Mwite kitu cha kawaida sana, kwamba baba pengine njoo hivi hapa, hebu njoo unisaidie kidogo hapa, tuone tufanyeje. Anakuta mama uko vizuri. Niwaambie wanaume, mnafahamu wanaume inapokuwa? Wapendwa, mnafahamu wanaume? Wanaume anaamshwa hali yake kwa kuona. Kwa nini? Kwa wengine anasema we switch off, zima kwanza. Unazima kwenye tendo lile. Kwenye tendo lile mwanaume anataka kuone kama ulivyozaliwa kutoka tumboni mwa nawe na yeye kutoka tumboni mwa. Lakini sasa wanawake, niwaseme kidogo. Safari mna zile mnahitaji zile mnabana huko.
Unavaa tight, analala mwanamke na tight. Mwanamke analala na anda. Mwanamke analala na bana maziwa. Hivyo hapo ndoa ipo? Ilipo baba? Ipo? Mwanamume mmezoea sasa hivi mnatengeneza vitanda futi 6 kwa 6. Anasema wewe utakaa kule na mimi huku. Kuna ndoa hapo? Kwa mwanamke wako akitoka kidogo anasema ngoja nitembelee kidogo, nataka nifuate vocha pale. Muelewe amefuata kule vocha au ni kitu kingine? Amen, watumishi wa Mungu. Mwanamke mwanandoa, hata kama mwingine atasema ni mzee, una miaka 60, na mke wangu ana miaka 60. Si tunaendana jamani? Tunateshana humo humo. Sasa tunasema une katele kwa miaka nayo imekwenda, tumeshakuwa wazee. Tumeshakuwa wazee, hamwezi kuzaa, lakini tendo hamwezi kufanya. Hata kama mtakwenda tu mnacheza cheza kama nani, cheza cheza hivyo hivyo. Mmefikia umri wa kucheza, cheza hivyo hivyo. Amen, watumishi wa Mungu. Kwa sababu macho yanaona, moyo unatamani kufanya, ufanye. Hata kama mtafikia vizuri, lakini mmefanya. Amen, watumishi wa Mungu. Sasa ile adhabu ya kumnyima mwanamume tendo la ndoa ni kosa la jinai katika ndoa. Sema kosa la jinai. Wewe unasema mume wangu nimekufungia. Mume wangu sasa basi. Mwingine aliwahi kumwambia baba akasema wewe kuja kushirikiana wewe kwenye ndoa, labda mamangu afufuke. Mama alishakufa. Kumbe yule moyo ukakata tamaa kwamba sasa basi tendo la ndoa halipo. Akaanza pembeni. Niwaambie wanawake mnaochezea ndoa, mume wako akitoka nje akaoja kule kwa makahaba, si wale walisema anakuja na maneno mazuri. Makahaba ana maneno mazuri ya kuvuta. Hilo linawezekana sana sana. Kwa hiyo jamani, tukumbuke kwamba kila mmoja anahitaji, hayo ni maandalizi, anahitaji kujiandaa kwa ajili ya tendo la ndoa. Na tendo la ndoa mara nyingi limekuwa linafanyika muda gani? Wowote? Hata saa 10 usiku, hata saa 2 usiku, hata saa 1, hata saa 6. Jipigeni makofi mengi mengi. Kumbe mnafahamu. Tendo la ndoa halina muda maalum. Yaani kwa mtasema muda fulani, ni muda maalum. Na nyie mnaokwenda kwa majirani, ndio maana nasema mnaojenga nyumba, chumba kiwe pembeni kidogo, kimejificha kidogo. Sasa mwingine amejenga ni hapa, unasikia hata wanaposema kule ndani akihitaji mchana. Na niwaombe pigeni wakati fulani hata siku, kwa sababu ile tendo la ndoa jamani, zile ni starehe ya mwisho. Ile ni mechi. Mnaelewa? Ni mechi ya dakika 90. Netball inacheza dakika 60, 60. Ni mechi ya netball ya dakika 60. Ni lazima kila mmoja uende ukiwa umejiandaa, umekwenda vizuri vizuri sana. Na katika tendo la ndoa jamani, nalo linahitaji uvumilivu sana. Tumetofautiana. Umeelewa? Lakini kama ni mke ambaye ameolewa na mume mmoja, ameoa mke mmoja, anafahamu kwamba wanawake wote ndivyo walivyo. Wabaya wale walio na mitala, wenye mlio kwenye mitala punga mkono. Yaani una mke mwenzako mdogo, punga mkono. Sio hawala wale hawala hawana haki. Wala kikamatwa ni hamna, wote hamko kwenye mitala, wote mko peke yako. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Jipigeni makofi mengi mengi. Jamani, mshukuru. Hawako kwenye mitala, wako peke yao. Yaani kwa maana ipi? Kwamba mnakuwa mmezoeana na mume wako jinsi alivyo na mke wako jinsi alivyo. Wengine wanakwenda mara ngapi? 3, wengine 6, wengine wengine 1, wengine 2. Lakini unakuwa umezoeana na jinsi anavyokwenda. Lakini wakati fulani, kwa nini anaenda mara 6? Wengine jinsi mechi, yani jinsi mnavyofanya tendo. Kwa Juma amelala tu kama gogo, mwanamume anashuka anasema shughulikaga hivyo uko shughulikaga. Atakwenda mara ngapi huyo? Mwingine hata moja na feli. Kwa sababu jamani, kila mama kulala kama gogo mwe mshindwe kwa jina la Yesu. Umelala tu kwamba mwanaume shughulika.
Jambazi aliyeiba mboga, kwa sababu tunalo somo baadaye. Mama, washukuru watu hawa, ushukuru Mungu. Tutaonana baadaye. Hapa tulikuwa introduction, tulianza tu mama, kwa sababu mama mwingine ingesema hapo kazia hujakazia bado, ila baadaye tutakazia baadaye. Ushukuru kwa ajili ya somo. Jamani, mwizi ni mwizi. Mimi naiba dakika mtu.
Na Mungu wetu mtakatifu ketie juu mahali palipoinuka mno. Tuna kila sababu ya kusema asante Bwana kutuketisha wanawake mahali hapa kwenda kujifunza ndoa na usafi. E Bwana, asante kwa kuwa uwepo wako na nguvu zako ambazo umewaachilia kwa mtumishi wako. Asante kwa wamama waliokwenda kusikia. E Bwana, tusaidie kama wamama tukafanyie kazi katika maisha yetu.